Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Sifa kwako ee Bwana. Luka sura ya 24 aya 14 hadi 35. Siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso yao. Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, Je, wewe peke yako umgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo haya. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitusitusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasione mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini, waliona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumwona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika ufufuko wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama wanataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana umekwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile, wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simeoni. Nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana wao katika kuumega mkate. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Sisi sote tumefurahia na ufufuko wake wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Na sisi tunapoendelea kufurahia na ufufuko wake wa Bwana wetu Yesu Kristo, leo Yesu Kristo anatutafakarisha vizuri kuhusu yule Yesu ambaye aliyefufuka yuko wapi. Inawezekana wengine tukiulizwa maswali kwamba Yesu yuko wapi yule aliyefufuka, bila shaka wanaweza kusema kwamba Yesu yuko pamoja nasi au Yesu yuko mahali popote. Vile vile wanaweza kujibu majibu mengi. Lakini leo Yesu Kristo kwa kupitia ile tukio iliyotokea kwa wale ambao waliokwenda kutoka Yerusalemu kwenda mpaka Emau, tunamwona kwamba Yesu alikuwa anatembea pamoja nao. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba hata wewe ukimacha Yesu, tunaona kwamba walikuwa Yerusalemu wanataka kwenda sehemu pengine ambapo wanataka ndio sehemu ambako panapobubujika maji ya moto, maana wanataka kupata utamu kidogo ya maisha, au wanataka kupata ufafanuzi kidogo ya maisha yaliyotakiwa kuendeleza. Lakini sasa tunaona kwamba Yesu alipoona kwamba wamepotea njia, ndiyo Yesu anatembea pamoja nao. Ndugu zangu, inawezekana sisi pia tunapoteza njia au tunapotea njia, tunakwenda mbali na Yesu. Ndipo Yesu anakuja anatembea pamoja na wewe. Yesu aliyefufuka yupo anatembea pamoja nawe wewe Yesu anapoona kwamba wewe umekosea njia. Ya pili, sisi tunaona kwamba yule Yesu mara baada yake anaanza kuwafundisha alipotambua kwamba hawakutambua yale yaliyotokea ni nini. Ni kweli wakati mwingine katika maisha yetu sisi tunapoona kwamba yale mambo hayaendi vizuri, unaweza kumkuta yule Yesu ambaye alifufuka katika neno lenyewe. Fungua kitabu chako, Biblia yako, utamkuta Yesu anaongea na wewe. Yesu yupo pamoja na wewe katika neno la Mungu. Tena sisi tunaweza kuona kwamba katika safari yake wao walipokuwa wanakwenda, Yesu anawafafanua vizuri yale maandiko. Baada ya kuona kwamba wanaingia katika kuumega mkate, wakati walipoona kwamba maisha yao yanaingia katika giza. Kwa hiyo katika shida zetu za maisha ya giza, au tunapoona kwamba giza yanaanza kuingia katika maisha yetu, tukiwa tuko tayari kumkaribisha Yesu, Yesu atakaa pamoja nasi. Na siku hizi kama tunaona kwamba giza inaingia katika maisha yetu, nenda wewe ukae pamoja naye Yesu wa Ekaristi. Ndipo sisi tunaona kwamba yeye ambaye yuko pamoja nasi yupo amefichwa katika mfumo wa Ekaristi Takatifu, mkate na divai. Na wewe ukifika kwa Yesu wa Ekaristi, ndipo yeye anakukaribisha wewe uweze kukaa pamoja na wewe. Na wewe ukiwa tayari kwa kuacha zile njia zako za giza giza, na ukiwa ukimkaribisha Yesu kwa mwanga, Yesu yule mwanga ndani yako, utaona kwamba kweli Yesu anaingia ndani yako. Na ukiwa tayari kumpokea Yesu, na tena Yesu wa Ekaristi, utaona kwamba anafumbua macho yako. Yale yaliyokuwa yamefichwa utaweza kuona kwamba Yesu anakusaidia ili uweze kuelewa. Tena unaweza kumtambua yule Yesu. Baada ya kumtambua yule Yesu kama rafiki yako, unaweza kuona kwamba wewe unarudi kwa sehemu ulikotoka ya wokovu, huko Yerusalemu. Tujiulize, kwa namna gani mimi namtambua Yesu katika maisha yangu? Inawezekana unaweza kumkuta Yesu kama rafiki yako. Inawezekana wewe unaweza kumkuta Yesu katika maandiko. Inawezekana wewe unaweza kumkuta Yesu katika Ekaristi Takatifu. Tumtambue Yesu, turudi tena kuendelea kutembea naye Yesu Kristo. Tutamonja na tutashiriki, macho yetu yatafumbuliwa na yule Yesu aliyefufuka. Na watakieni nyote siku njema na Mungu awe pamoja nanyi. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Padri Jobi Tarele MCBS, paroko wa parokia ya Kizota, Jimbo Kuu la Dodoma.